Ya Mungu. Lakini utakuwaje sehemu ya familia ya Mungu kama yale ambayo unayotenda na kukataa? Kwa sababu kuwa familia ya Mungu ni kitu kirahisi. Yaani sasa mtu kuwa mtoto wa fulani ni kitu kirahisi, maana ni kuzaliwa naye. Basi wapo watu leo wanasema mtu, mimi jinsi ninavyoishi maisha haya, kwani nisingezaliwa niwe mtoto wa Obama? Mimi ningekuwa napata tabu hivi. Lakini kuwa mtoto wa fulani lazima uzaliwe naye. Hiyo ndio principle. Sasa binadamu sio kama muhogo, tunaweza tukang'oa tukaupanda tena sehemu nyingine. Maana ukiko kama wanasema ukikosea ikikosekana umeshakosewa. Yaani kama umezaliwa kisawa sawa, umeshakuwa huko. Cha msingi tufanya modification, mambo yaende huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mstari wa kusimamia itakuwa ni Yohana 1:12. Utaenda kujisomea hapo, na Ibrania 2:10. Kitu cha mwisho cha 8, Mungu anatarajia kijana afanane na Kristo. Kijana afanane na Kristo. Kuna maneno haya, kuna kufanana na kuna kulingana. Haya maneno ambayo huwa yanachanganya watu. Kuna kufanana na kulingana. Kwenye Kiingereza kuna similar na kuna the same. Kufanana na kulingana. Nikisema mimi ninalingana na fulani, ina maana kwamba mimi ninaelekeana ila sio sana naelekeana. Kwa mfano unasema mtoto huyu analingana na huyu, ina maana kwamba huenda wamepishana labda sentimita 15, lakini kufanana, ukiona sikio lako jinsi lilivyo, shape yake, tunaona mnafanana. Tukiona muondoko wako mnafanana kabisa. Petro aliambiwa kwamba yeye anafanana na Yesu kwa sababu gani? Je, Petro alizaliwa na Yesu? Hapana. Lakini Petro jinsi alivyokuwa mambo aliyafanya, walimwambia wewe naye ni mdau wa yule jamaa. Akasema mimi hapana, huyo simfahamu. Akasema na maana yeye kwanza kitendo cha kumwisi kuonekana tu pale, huyo alikuwa naye, akasema mimi ndio ya kwanza, ya pili. Mwingine akasema bwana na huyu naye alikuwemo. Bwana wewe unanichanganya, si mimi simfahamu. Ngea yako inaonekana kama wewe unafanana fanana naye. Jamaa akaamua kuondoka. Ila akakata mbuga akasema huyu ndio kani mwanafunzi wa Yesu, ni yeye mwenyewe. Kwa sababu anapotembea ndivyo hivyo alivyokuwa anatembea jangwani hapo. Ni huyu huyu. Lakini akafanana, ila waliona anachokifanya anafanana na Yesu. Je, watu wa leo tunafanana na Yesu? Unajua ukiwa huko barabarani umepanda tu baskeli, unaweza kupata picha mtu akipita sasa akikuona hivi anaweza akapata tu alama kwamba huyu aidha ni huyu atakuwa ni Kristo. Yaani jinsi ulivyo. Wanasema ukichukua kitabu kile ukakiweka hivi, uso wake wa mbele ule unaweza kuonyesha kwamba ndani kuna nini. Ukiona kwenye uso wa kitabu pale kuna watu wameshika mavisu, unajua kwamba humu ndani ni machinjano, ni vita, eh? Lakini umeona kwamba mule ndani hapa juu kuna watu wanaonekana ni wapole, unajua huku ndani kuna vitu vizuri vizuri. Kwa uso wa mtu pia una reflect, unaeleza yale ambayo yamo. Vijana tunapoonekana tu, yani ule muonekano wako unakupa credit mbele za Mungu, wewe ni 0 au 1. Lakini sasa hivi tulivyo vijana tayari tunakataana, hatuko huko, hatufanani na Kristo hata kidogo. Kwa sababu hatujafanana kwa kuongea kama alivyoambiwa Petro, hatujafanana kwa mienendo yetu kama alivyoambiwa Petro, hatujafanana kwa kila kitu. Kwa sababu tunamkataa. Yaani hatumwambie kwamba Yesu hatukutaki, ila tunachokifanya kinapingana na yeye. Katupa kazi tukaifanye kazi ya Mungu tuhubiri, tumekataa. Yaani sisi tumetumwa ni sasa na wale walioambiwa kwamba nenda kaniletee maji, kakataa. Wa pili kaambiwa nenda kalete maji, kasema naenda, hajaenda. Yule wa mwanzo ambaye kakataa kaleta maji. Yule ambaye hakwenda, yule ambaye alikubali kuleta. Yupi ambaye anakosa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kijana wa leo, Mungu atusaidie sana. Atusaidie sana vijana. Kupitia utulivu huu tufanyike kuwa neema mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu aone kwamba kuna kundi la watu ambalo ninajisifia kwalo. Isiwe kazi yake ni bure ambaye ametupatia tufanye hapa duniani. Ukiwa kwenye shughuli zingine kwa vijana wako wengi sana, lakini kanisani ni wachache. Unaona kanisani unafanya kutafuta jamaa sauti ya tatu nani? Basi mzee tusaidie hapo, wewe unaimba sauti ya tatu. Wazee watakuwa kuwepo kwenye kwaya zao za wazee. Wamama wapo kwenye kwaya zao za umati. Lakini wajaribu kuchukulia spare kwamba kaa hapa bwana. Kwa sababu hapa wa hapa hayupo, yupo huko. Tutafanyaje? Kama maneno ya Mungu anavyosema kwamba tutaponaje tusipo ufanyaje? Tusipoujali wokovu mkuu namna hii, hakika hatuwezi kupona. Kwa kijana, Mungu atusaidie sana. Mungu atupe afya njema. Mungu atupe ulinzi, lakini Mungu atupe kibali katika kila kitu tunachokifanya. Iwe ni mwanafunzi, mhubiri Kristo vizuri, fanana naye, fanya yale mambo ambayo Mungu anatamani uyafanye. Ukiwa wewe ni mwalimu, uwe ni daktari, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mwanakwaya, utakapokuwa waseme kwamba huyu ni wa Kristo. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, oh, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, oh, simama mwenyewe. Asante Mungu wangu wa mbinguni.
Ili tuweze kukutuliza wewe katika maisha hapa duniani